Jamani, habari zenu. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo tumeweza kufika hapa tena kwenye eneo letu hili hili ambalo kama mnavyoliona, mnamo tarehe 29 nadhani tunakumbuka hata tukio lilitokea, lakini nitake tu kusema mbele yenu kwamba sijakata tamaa na nimeinuka tena upya kwa staili nyingine. Lakini tukiwa katika eneo hili hili ambalo tulipata matatizo ya kuunguliwa na moto, kwa sababu gani? Mimi ni mama, ni mfanyabiashara ambaye nyuma yangu nina watu wengi sana ambao wananitazama, wahudumu. Tuko na wahudumu zaidi mia, tuko na wafanyakazi zaidi ya 200 hapa Shishi Food ya Dar es Salaam. Kwa hivyo kuna ajira nyingi watu wamepoteza. Kwa hivyo tulikuwa tuna dereva mabodaboda ambao walikuwa wanafanya deliver. Nikikumbuka vizuri hata mimi Shishi Food nilianzia kwanza kupika nyumbani. Ndio baada ya hapo nikawa naanza kufanya delivery katika sehemu tofauti tofauti, na baada ya hapo nikapata sehemu ambayo tulikuwa tunakaa na kuanza kuuza chakula sehemu ambayo tunamaanisha location husika. Kwa hivyo sasa, kutokana na changamoto ambayo imetokea na hadha ambayo kubwa naipata kupitia kwa wafanyakazi wangu, simu zimekuwa nyingi, nimeona nisiendelee kusubiri wakati tunaendelea kupambana, nikijikusanya kutafuta chochote ili tuweze kurudisha kuanza kujenga tena eneo letu la Shishi Food. Basi ni vema kwa wateja wetu ambao walimisi chakula changu tukaanza kuwahudumia kwa huduma ya Shishi Food Delivery. Kwa hivyo nimekuja kuwatangazia kwamba na kuwaambia kwamba ndugu zangu wananchi wa Tanzania wenzangu, najua Tanzania sisi tuna upendo, tuna mshikamano, sisi ni wamoja. Basi kama matatizo yametokea ndugu zangu ambavyo mnayaona, mimi hayajarudisha nyuma wala kukata tamaa. Mimi ni mwanamke ambaye ninajiamini kwamba ninaweza kufanya. Basi tutaanza kuanzia kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya Ijumaa tutaanza na huduma yetu ya kutoa chakula kupitia huduma ya Shishi Food Delivery. Kwa hiyo ni kupiga simu unaoda, vyakula ni vile vile. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuna biliani na vyakula vingine, ugali, unajua watu walimisi sana jamani Shishi. Kwa hiyo tunarudisha huduma yetu, lakini kwa huduma ya delivery tu. Kwa hivyo jamani, mimi niseme tu kuwashukuru na Mungu awabariki sana tu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutainuka tena na watu watakuja tena hapa hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaendelea kupambana. Kama nilivyoweza kusema, sikati tamaa na hamna haja ya kukata tamaa. Yes.
Sawa, umefanya tathmini kujua ni hasara gani umeingiza au umepata kutokana na hiki?
Hasara ni kubwa sana, haiwezi kusemeka kwa sababu kama unavyojua imepigwa chini kabisa yote. Kwa hakuna ambacho tuliweza kuokoa kitu chochote. So tumeanza upya kabisa, tumeanza alifu kwa kidole.
Maskini, pole sana.
Yeah, hamna shida.
Tunafahamu ya kwamba kulikuwa kuna wafanyakazi walikuwa wanaajiriwa hapa ambao sasa hivi hawana ajira. Hivi jumla tu kwa haraka haraka kulikuwa na wafanyakazi wangapi ambao tayari wamepoteza ajira kutokana na hiki?
Wafanyakazi hapa kwa Dar es Salaam tuko na zaidi ya wafanyakazi 200 na yeah.
Du? Na wote wako nyumbani.
Wapishi, wahudumu, walinzi, bodaboda ambao ndio tunamaanisha watu wa delivery. Yaani tuna watu wa usafi, tulikuwa tuna category za watu wengi. Yeah.
Okay, na wao vipi hali zao sasa wanavyoona hivi?
Ndio maana unavyoona hapa nimeona hali zao ni ngumu, that why nimeamua kuja na njia nyingine kuliko kukaa nyumbani. Hali ni ngumu jamani, nadhani mnajua. Tunategemea maisha yetu ya Tanzania kama mnavyojua, tunategemea kutoka kupambana kufanya kazi ndio upate kula. Kwa hiyo nikaona ili tusiendelee kuumia, basi ni bora tukaja na Shishi Food Delivery, watu waendelee kupata huduma kama kawaida.
Shishi, kwanza pole sana kwa ambayo amekukuta, lakini baada ya matatizo watu wengi waliamini kwamba hauwezi kusimama tena, ikimaanisha hata.
Asante. Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa moyo, maana mimi na moyo, Mungu kanipa moyo mgumu wa ujasiri. Hata habari hizo zilizonifikia nilimwambia tu Mungu asante, wamenipa umri mwingi zaidi, kwa sababu Mungu kama anahitaji jambo lake, yani huwezi kulikwepa. Lakini mimi sikati tamaa kama nilivyosema Daimelda, mimi ni mwanamke ambaye najiamini, nilikotoka napajua uzuri maisha yangu, wananchi wengi wanayajua, kwa sababu mimi vitu vyangu vingi naviweka kwenye social media. Kuanzia ninapoanza mnaniona nimepitia hapa, nikapitia hapa, nikapita hapa, sijawahi kuwa na kona kona. So naamini kwamba kila kitu kitawezekana na tutarudi kivingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Shilole.